Kwanza nitafanya summary ya kitabu cha Danieli 7, ndiposa tuingie katika Danieli 11. Fundisho langu litalenga Danieli 11 kuanzia mstari wa 40 hadi mstari wa 45. Hapo ndio verse tutaangalia leo, lakini focus yangu iko kwa Rumi, the Roman Empire ama the Roman Catholic system. Katika Danieli 7, Danieli ako katika usingizi. Mungu akamwonyesha wafalme wanne ama wanyama wanne. Mnyama wa kwanza
Simba.
Alikuwa simba. Simba ilikuwa inawakilisha, huyo nimemfundisha, ndio maana unaona anataka jibu. Ufalme wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Wa Babeli. Na ile dhambi ambayo ilikuwa zaidi Babeli ilikuwa gani? Nauliza swali. Ile dhambi ya Babeli ilikuwa gani?
Dhambi ya Babeli.
David, Babeli ilifanya dhambi gani kubwa? Ibada ya masanamu. Hiyo ndio ilijulikana sana kwa Babylon. Na Medo-Persia, dhambi ya Medo-Persia ilikuwa gani? Hiyo iko katika Danieli 6 sasa. Hiyo ya ibada ya masanamu, hiyo ni Danieli 3. Katika Danieli 6, Medo-Persia. Na unajua Rumi itakuja kurithi hizi tabia. Tutasoma, yani kwanza Danieli 7 nikaa napitia tu. Alafu tutaangalia vile hao wafalme wanne wameungana katika Ufunuo 13. Tuingie kwa summary Ufunuo 17 na 18, somo likuwe limekamilika. Babeli, ibada ya sanamu ilijulikana hapo sana. Ufalme wa Medo-Persia, hapo ndio wanadamu walikuwa na abudiwa kama Mungu, wanaitwa Mungu mtu. Hiyo ni Medo-Persia. Worship of human beings as God. Utaona Dario, kuna amri inawekwa hapo na amri ambayo haibadiliki. Ufalme wa tatu baada ya Medo-Persia ni gani?
Greece.
Watumishi. Ufalme wa tatu.
Greece. Greece Empire.
Wagiriki. Wagiriki walijulikana kwa sifa gani sana? Elimu, inaitwa human philosophy. Hiyo philosophy Rumi pia imeichukua. Na ufalme wa nne ulileta nini duniani? Ufalme wa nne ni gani kwanza?
Rome.
Rome. Unajua Rome ina operate ikiwa phases mbili.
Pagan Rome.
Kuna phase ya kwanza na phase ya pili. Ile yenye tunaishi kwayo ni phase ya pili. Lakini kuna phase ya kwanza. Hiyo phase ya kwanza inaitwaje?
Pagan Rome.
Pagan Rome. Kwa Kiswahili inaitwa Rumi ya kishenzi.
Rumi ya kipagani.
Yaani hiyo si matusi hiyo. Rumi ya kishenzi ama unaweza ita Rumi ya kipagani. Hiyo Rumi ya kipagani ilileta nini duniani? Hii najua watu wengi hawajui. Hebu soma Danieli 11:20.
11:20.
Na pia utasoma Luka, ni Luka 2. Soma kwanza Danieli 11:20. Focus yetu ni Rumi, lakini tunaangalia summary Daniel 7.
Nasema hivi, ndipo badala yake
Ehe. Ndipo badala yake
atasimama mmoja
atasimama mmoja
atakayepitisha mwenyewe mwenye kutoza ushuru.
Asichafue hapo.
Duniani. Wa kwanza ukaleta ibada ya masanamu, hiyo ni Babylon. Medo-Persia ni ibada ya wanadamu.
Elimu.
Wagiriki ni human philosophy.
Elimu.
Nasikia mtu according to human philosophy, yani elimu ya filosofia. Sasa tunaangalia Rumi walicontribute nini?
Ndipo badala yake atasimama mmoja
Ndipo badala yake akasimama mmoja.
atakayepitisha mwenye kutoza ushuru.
Rumi iliingiza katika historia ya dunia tax, hiyo mambo na tax. Ndio maana ukienda katika Luka 2, hebu soma Luka 2:1. Na hiyo mambo ya tax
Nasema hivi,
ilifanya Yesu azaliwe Bethlehem. Angezaliwa huko. Lakini Mungu aliallow events ifanyike hivyo.
siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto.
ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ehe.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Ndiyo. Ehe.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu njiani miji kwao.
Ndiyo.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi.
Yusufu naye. Haya, Yesu akizaliwa anazaliwa katika ufalme gani? Watoto. Yesu akizaliwa anazaliwa katika ufalme gani? Alizaliwa katika Babylon. Nakuuliza. Haya, alizaliwa katika Medo-Persia.
Hapana.
Alizaliwa katika ufalme wa Giriki.
Hapana.
Alizaliwa katika ufalme gani?
Kirumi.
Ufalme wa Kirumi. Na ni ufalme gani ulimsulubisha Yesu? Kirumi.
Rumi.
Hebu soma Yohana 11:48. Hiyo ni summary ya Danieli 7.
Nasema hivi, tukimwacha hivi
Ehe. Tukimwacha Yesu hivi, au ni viongozi wa dini wanaongea. Tukimwacha Yesu hivi,
watu wote wataamini
watu wote watamwamini.
na Warumi watakuja.
Akina nani watakuja?
Warumi watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Watafanya nini? Basi walijua kwamba Warumi wakikuja watabomoa hekalu na hata Wayahudi wenyewe watawanyiwe katika mataifa yote duniani. Kwa hivyo Yesu akizaliwa, hata akikufa, ni utawala wa nne ambao unatawala duniani. Na ukisoma Danieli 7:17, hebu soma Danieli 7:17.
Nasema hivi wafalme, inasema hivi
Na wafalme hawa kubwa walio na wanyama
na wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watatokea duniani.
watakaotokea duniani. Kwa hivyo Babylon, Medo-Persia, Greece na Rome, hizo ni falme nne ambazo zikimaliza kutawala hivi, Yesu anakuja.
Greek. Yesu anarudi.
Na Yesu anakuja katika utawala wa nne. Akikuja katika utawala wa nne, utakuwa umechange face. Haitakuwa jinsi ilivyo. Yaani itakuwa imeungana na Christianity. Hebu tuende katika Wathesalonike wa pili 2:3. Hiyo huwa tunasoma. Second Thessalonians chapter 2 verse 3 to 5. Second Thessalonians. Mtu awaye yote.
Inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu yeyote asikudanganye kwa njia yoyote.
maana haiji
Haiji siku ya Bwana.
usipokuja kwanza ule ukengeufu
Yaani lazima kanisa ambalo liko piwa ianguke katika uasi.
afunuliwe,
Yaani waache njia ya Mungu, wafuate njia ya shetani. Yaani kanisa nzima system change. Usipokuja kwanza ule ukengeufu
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Lazima kuwe na mtu ndani ya kanisa Anajiita Mungu. Yaani ikifika hiyo wakati sasa Yesu anaweza kuja baada ya hapo. Inamaanisha kwa ufupi Yesu angekuja kabla ya 1798. Hata angekuja kabla ya 538. Kwa lugha nyingine, angekuja mara ya pili wanafunzi wake wale mitume 12 wakiwa hai, hata wajukuu wao wakiwa hai, angekuja wakati huo. Ndio maana Danieli aliambiwa atie muhuri kitabu hadi wakati wa mwisho.
Mwisho,
Mwisho wa mambo yote ni Yesu kuja mara ya pili. Lakini kuna matukio lazima yafanyike ili yatuonyeshe kwamba ujio wake umekaribia. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu,
yule mpingamizi ajiinua nafsi yake juu ya kila kitwacho Mungu
yule mpingamizi anajiinua nafsi yake, yani yeye mwenyewe anasema mimi ni Mungu. I am God on earth. Anajiinua nafsi yake akisema yeye ni Mungu ama kuabudiwa.
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Anakaa kanisani.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Basi. Na enda mstari wa 9.
Tisa. Tamu sana hii.
Ni Yesu tu atamuoa hapo. Hiyo ni Rome phase 2. Inaitwa Roma ya kidini. Hiyo ndio inatawala hadi Yesu akuje mara ya pili. Soma.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Kwa uwezo wote. Ndio. Madanganyo yote ya udhalimu.
kwa hao wanapotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli.
Kwa hao wanaopotea. Enda verse 8.
Basi ni verse 8. Hapo ndipo
Hapo ndipo
atakapofunuliwa yule asi
atakapofunuliwa yule asi, yani Yesu akija mara ya pili.
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Bwana Yesu atafanya nini?
Yesu atamuua
Bwana Yesu atamuua kwa kinywa cha pumzi.
cha pumzi.
Kwa hivyo hiyo ni evidence. Utawala Kirumi sisi hatuwezi iondoa sisi. Hata Wakristo ambao wanaishi kizazi cha mwisho hatuwezi kiondoa.